Ni saa 10 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Natumai kwamba Jumatano yako inakuendea vyema. Karibu sana kwenye taarifa za mbiu ya KTN. Mimi ni Agnes Gakunga. Jaji Bahati Mwamuye amewapa polisi siku 14 kuandikisha taarifa za watu waliotekwa nyara na kukamilisha uchunguzi kuhusu mazingira ya kutekwa nyara kwao na kuwa huru. Kesi hiyo itaendelea kusikilizwa mnamo Januari 27 saa 3:30 asubuhi. Kesi hiyo itatajwa mnamo Januari 23 mbele ya naibu msajili na Jaji Mwamuye mnamo tarehe 24 Januari. Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja ametakikana afika mbele ya mahakama binafsi mbele ya Jaji Mwamuye Januari 27. Mkuu wa DCI Amin Mohamed pia alitakiwa kufika au kuwa na afisa aliyeidhinishwa na idara ya uchunguzi kumwakilisha. Wajibu wengine wote katika kesi waliambiwa kuzingatia maagizo ya awali. Jaji Mwamuye ameruhusu kujumuishwa kwa Kelvin Muthoni kwenye kesi ya utekaji nyara baada ya ombi la LSK pia hayuko.
Hearing of the application on Monday, 27th January 2025 at 9:30 a.m. in open court slash physical court. The attendance of the Inspector General of Police in person shall be required. The attendance of the Director of the third respondent or an authorized officer the same shall be required. And for the avoidance of doubt, that other officer must be one who is well seized and informed of the matters and responses by the second and third respondents. All other respondents, previous directions on appearance by apex officer or duly authorized person in the alternative shall apply, and the same shall also apply to interested parties who are bodies.
Bado tukisalia mahakamani, jaji